Jumanne ya tarehe 26 mwezi Julai. Mtazamaji popote ulipo, unaendeleaje? Niite Silvano Kaela, nachukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi cha Mlimani Leo, kipindi ambacho unapata fursa ya kupata mambo kadha kadha, ikiwemo kuangalia yale ambayo yamejiri kwenye magazeti mbalimbali, lakini pia unapata jahala, kwa maana kwamba sehemu ya mazungumzo ambayo tunaalika wageni mbalimbali katika mada tofauti tofauti, lakini pia habari za kimataifa nazo unaweza kupata kujua yale yaliyojiri katika ulimwengu. Mimi naitwa Silvano Kaela kama nilivyokuambia hapo awali, na moja wageni wangu siku hii ya leo katika jahala atakuwa anaitwa Fika Mwakabungu. Yeye ni mmoja kati ya wadau kutoka taasisi ya elimu. Akifika hapa, mada ambayo itazungumza siku hii ya leo itakuwa inahusiana na tathmini ya KKK, kusoma, kuhesabu na kuandika. Basi karibu katika Yasemavyo Magazeti. Na kwa kuangalia tu ambayo yamejiri kwenye magazeti yaliyofikia hapa studio, moja ya gazeti ni Mwananchi, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe, gazeti la The Citizen, gazeti la Uhuru, gazeti la Raia Tanzania, gazeti la Majira, gazeti la Jambo Leo na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza, nianze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika mzee wa upako asema Lowassa ni tishio, Majaliwa ajipa mwezi mmoja kuhamia Dodoma. Safari ya serikali ya kuhamia Dodoma imeiva na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amejipa mwezi mmoja akisema atakuwa tayari kuhama Septemba mwaka huu. Majaliwa alikuwa anatekeleza uamuzi wa Rais John Magufuli ambao alibainisha wakati anakabidhiwa kijiti cha wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kusisitiza jana kwenye maadhimisho siku ya Mashujaa. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Majaliwa aliwaita wasaidizi wake na kuwataka kukamilisha nyumba yake iliyopo eneo la Mlimwa ili aweze kuhamia. Ng'ombe wasio na mikia, mjadala mpya. Maalim Seif na Zitto waenda kwa Clinton, Makongoro Nyerere aua ng'ombe 7. Sababu za anguko la sekondari ya Azania. Habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Tuangalie ukurasa wa pili ambapo wenyewe umeandika mtuhumiwa mauaji ya Mwangosi hatiani kwa kuua bila kukusudia. Maalim Seif, Zitto, Odinga waenda kwa Hillary Clinton. Majaliwa ajipa mwezi mmoja kuhamia Dodoma ni habari ambayo tumeiangalia katika ukurasa wa kwanza, ambapo ametoa maagizo hayo kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na walemavu Jenista Mhagama na katibu mkuu wa ofisi yake, akisema ahadi ya kuhamia Dodoma ilitolewa na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere na Dr. John Magufuli wakati wa kampeni zake mwaka jana, na kinachofanyika sasa ni utekelezaji tu. Mshtakiwa milioni 7 kwa dakika ndani ya kesi mpya. Mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya madai ya kuibia na kuisababishia serikali hasara zaidi ya bilioni 15.6 kwa kutumia mashine za kodi za kielektroniki Mohamed Yusufari leo tena anatarajiwa kupandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka mengine ya uhujumu uchumi. Mzee Upako asema Lowassa ni tishio. Mchungaji wa kanisa la Maombezi la Ubungo jijini Dar es Salaam Anthony Lusekelo maarufu Mzee Upako amesema kitendo cha viongozi wa CCM kulitaja zaidi jina la Edward Lowassa katika mkutano mkuu maalum wa chama hicho ni ishara kuwa waziri mkuu huyo wa zamani ni tishio. Na hapa nanukuu, nani Lowassa jina lake kutajwa sana katika vikao vya CCM, hiyo inaashiria kuwa ni mtu tishio, ndiyo ni tishio, alisema Lusekelo jana katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Tuangalie katika ukurasa wa 5, ng'ombe asiyo na mikia, mjadala mpya, hatua ya baadhi ya makada waliokuwa vyama vya upinzani kurudi CCM na kauli ya mwenyekiti mpya wa chama hicho Rais John Magufuli kuwafananisha na ng'ombe aliyekatwa mkia imezua mjadala, huku wenyewe wakitetea uamuzi wao wa kurudi katika chama hicho. Katika mkutano huo uliofanyika mjini Dodoma Jumamosi iliyopita, baadhi ya makada ikiwemo aliyekuwa mwenyekiti mkoa wa Singida Mgana Msindai na Fredi Mpendazoe walitangaza kurejea kwenye chama hicho. Msindai aligombea ubunge wa jimbo la Singida mjini na kushindwa, alihamia Chadema akimfuata waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa aliyehama CCM na baadaye kugombea urais kwenye chama hicho akiungwa mkono na Ukawa. Mpendazoe alijitoa CCM mwaka 2009 na kujiunga na chama cha Jamii CCJ kilichodaiwa kuanzishwa na makada wa CCM, lakini kilinyimwa usajili wa kudumu, hivyo kikafa naye kuhamia Chadema. Wabunge Chadema waitwa polisi Arusha. Wabunge wawili wa Chadema na mwenyekiti wa chama hicho katika halmashauri ya Karatu wametakiwa Kuripoti polisi kwa ajili ya kuhojiwa kuhusiana na kufanya mikutano ya hadhara inayodaiwa kupigwa marufuku nchi nzima hivi karibuni. Wabunge hao ni wa jimbo la Karatu Wilbrod Qambalo na mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha Cecilia Pareso pamoja na mwenyekiti wa Chadema katika halmashauri ya Karatu Jubilate Mnyenye. Mwingine ambaye ni pia ametakiwa kuripoti polisi ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Karatu Lazaro Bajuta. Wakizungumza na gazeti hili jana baada ya kukabidhiwa barua ya wito huo kutoka polisi, Qambalo na Pareso walisema wameshtuka kuambiwa akaripoti ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Arusha kesho. NEC yasema mambo 7 yarekebishwe. Makongoro wa ng'ombe 7 safarini Arusha. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Makongoro Nyerere amenusurika kifo baada ya gari lake kuwagonga ng'ombe 7 na kondoo mmoja waliokufa papo hapo eneo la Makatanini wilaya ya Babati mkoa wa Manyara. Mbunge huyo alikuwa anakwenda jijini Arusha akitokea Dodoma kwenye mkutano maalum wa CCM Taifa uliomchagua Rais John Magufuli kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Francis Masawe alisema jana kuwa ajali hiyo ilitokea juzi saa 1 usiku barabara kuu ya Arusha Babati. Watumia jina la padri kutapeli madini. Na habari picha inaonyesha Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli akiweka mkuki na ngao wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa iliyofanyika kwenye uwanja wa Mashujaa Dodoma jana. Habari picha kama unavyoweza kuiona kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima, mzee Upako asema CCM inamwogopa Lowassa, asema uchaguzi umekwisha, si muda wa kumpiga vijembe. Makongoro Nyerere anusurika ajalini. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Maalim Seif Zitto kuteta hali ya Zanzibar Marekani, mkurugenzi UDART kuburutwa kortini. Polisi alimuua Mwangosi atiwa hatiani. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Tuangalie katika ukurasa wa pili ambapo kuna habari inasema JPM aomba kuingilia mgogoro Loliondo. Wakazi wa tarafa ya Loliondo wilaya ya Ngorongoro Arusha wamemwomba Rais John Magufuli kuingilia kati mgogoro kati yao na vyombo vya usalama na kuhatarisha amani ya eneo hilo kwa maslahi ya wawekezaji. Mkurugenzi UDART kuburutwa kortini. Mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imesema itamfikisha mahakamani mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayoendesha mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam David Mgwasa kutokana na malalamiko ya wananchi ya kutozwa nauli kubwa kinyume na bei elekezi. Mgawe aomba mahakama imwachie. Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya bandari TPA Ephraim Mgawe ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kumwachia huru kwa sababu hakuvunja sheria ya manunuzi ya umma. Majaliwa asema nitahamia Dodoma Septemba. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema atahamia Dodoma Septemba mwaka huu kuonyesha kuwa serikali imedhamiria kutekeleza ahadi alizotoa kwa wananchi. Majaliwa alitoa kauli hiyo jana alipozungumza na mamia ya wakazi wa mkoa wa Dodoma na kuwashukuru kwa ushiriki wao kwenye maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya Mashujaa ambazo zimefanyika kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Dodoma. Makongoro Nyerere anusurika ajalini. CCM inamwogopa Lowassa. Siku moja baada ya jina la aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa kutikisa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi, mchungaji wa kanisa la Maombezi GRC Ubungo Kibangu Anthony Lusekelo yeye amesema kuwa chama hicho tawala kinamwogopa Lowassa. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam jana, mchungaji Lusekelo maarufu kama Mzee Upako alisema Lowassa ni tishio kwa CCM, ndio maana kila mara jina lake limekuwa likijitokeza kwenye vikao na mikutano ya chama hicho. Alisema CCM imekuwa ikiacha ajenda ya vikao vyake na kujikita kujadili mafuriko ya Lowassa na kuendelea kuwafuatilia waliomuunga mkono, kwani bado ni tishio kuwa wana CCM. TLS kutoa msimamo kukamatwa wakili muuaji wa Mwangosi hatiani. Zitto Maalim Seif kuteta hali ya Zanzibar Marekani. Watumishi hewa Pwani sasa 355. Mkurugenzi Mwanza awafungia geti wafanyakazi. Sio busara CCM kumtusi Lowassa. Na habari picha inamuonyesha Lowassa, picha ndogo lakini inamuonyesha na mchungaji au mzee upako Anthony Lusekelo. Habari picha kama unavyoweza kuiona kwenye ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika viunzi sita Magufuli kuhamia Dodoma. Rais Magufuli ahimiza kulinda amani.
Mtuhumiwa wa mauaji ya Mwangosi akwepa kitanzi. Mwendokasi kortini kwa kuibia abiria 250. Kaka Obama kumchagua Donald Trump aongezwa kesi ya kupiga milioni 7 kwa dakika. Waziri mkuu kutangulia Septemba, habari inapatikana ukurasa wa 3. Yanga lazima kieleweke ugenini leo. Hii ni habari michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Viunzi sita Magufuli kuhamia Dodoma, wakati serikali imetangaza kupeleka bungeni mswada wa sheria kuifanya Dodoma kuwa mji mkuu wa Tanzania. Gharama za kufanya mji huo kuwa makao makuu ya nchi ni shilingi trilioni 1.3. Aidha, serikali imekiri kuwapo kwa changamoto sita ambazo zinapaswa kushughulikiwa ili kufanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Majaliwa ajipa miezi miwili kuhamia Dodoma, ndivyo linavyoandika gazeti hili katika ukurasa wa 3. Magufuli ahimiza ulinzi na amani, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alitaka Tanzania kuendelea kulinda amani iliyopo ili kuwaenzi mashujaa waliopigania ukombozi wa nchi hiyo na kupoteza maisha kwa maslahi ya taifa. Mtuhumiwa mauaji ya Mwangosi akwepa kitanzi. Na habari picha, Rais John Magufuli ambaye pia ni amiri jeshi mkuu akiweka mkuki na ngao katika kilele cha maadhimisho ya kumbukumbu ya siku ya mashujaa katika uwanja wa Mashujaa jijini Dodoma. Habari picha ndio kama unavyoweza kuiona katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza, afisa wa polisi ambaye amejihusisha na kumuua Mwangosi akwepa kitanzi, ambapo ameonekana kuua pasipokuwa na hatia. Kumlazi, ameonekana kuua bila kukusudia. Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli ameahidi kuhamia Dodoma miezi miwili mbele, huku Majaliwa naye akipanga kuongoza msafara itakapofika mwezi wa 9. Shirika la Ndege Tanzania limepanga kununua ndege mpya. Na hapa ni habari ambayo inaendelea kuhusu moja ya polisi ambayo amejihusisha kumuua Mwangosi bila kukusudia. Habari picha inaonyesha Rais John Pombe Magufuli akiwa na maafisa wa polisi, ambapo wakiwa katika moja ya siku ya mashujaa, na huu ni moja ya mnara wa mashujaa ambayo ilifanyika jana Dodoma. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika JPM ateua mrithi ya Dr. Mzindakaya, lakini kuna habari nyingine inasema Majaliwa nitahamia Dodoma Septemba, asema akishahama mawaziri wote wamfuate. JPM asema lindeni amani kuwaenzi mashujaa wetu. Mwinyi aonya wanaoichezea. Dr. Shein anataka wapinzani kupuuzwa. Kikwete ana binadamu wa kipekee, ni maneno ya mzee Upako, asema matunda JPM kuanza kuonekana karibuni. Maofisa halmashauri ya Kinondoni walaumiwa, habari inapatikana ukurasa wa 3. BAKWATA yapunguza gharama kwenda Ija. Askari aliyefanya mauaji